Ensera mokora gokora chisukuru esoko hayo. Abanto be county mbakora gucha barakenga obushuru, temaini renga mogakengere, lakini maiga mogakengere. Temahanga buhene gose nuni ntamanyire. Mogakengere obushuru? Ngokenga mokere? Leyo pia ni issue emwene hayo. Uni tiga ntagutuna bantu bakenga obushuru. Ndamuntu ahombo nagutuna iga bantu bakenga obushuru nuni, mana obushuru buyo mbubaratuturi, gokora hata esoko eyo, nichinde. Lakini kama mang'ana nkogamba gistima, omonto narenge iga alipe stima, sio mimi, hata sio nyinyi. Mtu anafaa kulipa stima hiyo inawaka hapo Marikiti ni county government, kwa sababu wanakata ushuru. Lakini sasa kama hawalipi ushuru lakini wanakata ushuru, yaani hawalipi taa lakini wanakata, hiyo ndio maneno mimi niliquestion nikasema, kwa nini tulipe ushuru na ile wewe kazi unafaa kutufanyia haufanyi? Mumesema hapa saa hii ga kuna shida ya uchafu sokoni. Tobohene. Huyo mzee anafanya hapo hiyo kidogo mnasema si county nalipa yeye. Bado mimi ndiye ninafanya nini? Nalipa yeye. Unajua hiyo si kazi yangu. Mimi sifai kulipa mtu anafanya usafi kwa soko. Sifai kulipa taa yenye inawaka kwa soko. Hayo ni majukumu ambayo county government inafaa kufanya. Lakini kwa sababu walikuwa wamekataa kufanya hizo vitu, story hata na choo. Huyo mtu anafanya usafi anatengeneza hapo. Sasa kwa sababu walishindwa, ndio mimi nilisema, nilisikia mkisema, nikasema mimi nikaungana na nyinyi ya kwamba hiyo maneno sasa ya kulipa ushuru mfanye nini? Tusimamishe mpaka hizo vitu zifanywe, ndio tuanze kufanya nini? Kulipa hiyo ushuru. Hiyo ni sawa ama ni mbaya? Na sasa hiyo bado sisi ndio msimamo yetu ya kwamba wao wakitaka kukata ushuru hatukatai, lakini bakora musafi keteke esoko. Waandike vijana hapo wakuwa wanafanya usafi katika hiyo soko, alafu tuhakikishe ya kwamba pia wakati wanalipa stima na tuko na maji. Hiyo maneno ikifanywa si kila mtu atafurahia. Sasa kwa sababu saa hii hatulipi hiyo ushuru, sasa ndiye sababu mnafaa pia sasa kujipanga. Para mokokori biashara hayo. Nataka kuungana na wenye walikuwa wameongea wa kwanza ya kwamba sasa kwa sababu mnajua hatuna mtu wa kutufanyia nini? Usafi. Serikali bado haijatuandikia mtu wa kufanya usafi hapo. Kwa hivyo sasa ni majukumu yetu sisi wale tunafanya hapo biashara tufanye mazingira ikuwe safi. Maana hatuwe mo no antu ikara sa chafu. Sasa hayo kugasi yoko koro ningu itakarandika hayo homo sasa. Sasa wange kuhakora habe hachafu. So ile takataka sasa nyinyi mnisaidie. Hiyo takataka mkishafanya mnachukua hiyo takataka, mtu nauza ndizi. Umeuzia watu wamekula hiyo ndizi yake, kama hajaenda nao wamekulia hapo. Mimi nafikiri nafaa kuwa sasa majukumu yako kuhakikisha hiyo uchafu ya hizo ndizi zako umepeleka wapi? Baramuni chi nyinyi murakenga bintu mbihu no mokokenga kenga muratafuta. Murakuria bande mugucha gukora. Sasa yankyo kenge kenge so kirore kera isiko hayo bene. Si ukatekate basi hiyo sehemu yenye tunatupa takataka sisi wote ufanye nini? Upeleke huko. Yule mwenye ameosha vitu zake ni nyanya sijui ni nini, hiyo maji chafu. Of course ukimwaga hapo kwenye umekaa, mambo no karanyonkera bado nengo. Tuwe. Na noragira patecha bange kucha haruo ng'ina uhayo. Sasa ngonda utesere. No mwana witesere. Sasa hiyo ingine si unachukua unamwaga huko mbali kwa sababu hatuna huo mtu saa hii. Ndiye ikuwe kazi rahisi kwa hata yule mwenye anatusaidia kuokota okota hizo kidogo kidogo ziko, impatie kazi rahisi. Na hiyo takataka ikikuwa mingi huko pia tunatafuta gari na kuja inabeba. Kwa sababu hata hiyo gari ya county kuja kubeba takataka bado ni kazi ngumu, hawasikiagi. Hata saa zingine mimi ninalipa hapa hizo tinga tinga. Nafikiri kuna siku nyingine mliona tinga tinga ya msimu ikibeba hapo takataka. Hiyo si county ilikuwa imeleta. Mimi ndiye nililipa wakabeba hiyo takataka wakaenda kufanya nini? Kumwaga. Bado hizo kazi zote si kazi zangu. Ni za county government. So bali sasa ni ile nimesema, kama wamekataa kufanya, unajua sasa hatuwezi kaa kwa uchafu kila siku eti kwa sababu county imefanya nini? Imekataa kufanya. Tunajisaidia hiyo kidogo kidogo tunaweza. Kwa hivyo hayo ni ngwitagerandika mpaka hayo nsawa tore. So tukubaliane ya kwamba sasa sisi wote tuchukue hiyo majukumu, nyinyi na mimi. Hiyo kidogo tunasaidiana, mnafanya hiyo yenu na mimi ninakuja ninasaidia hiyo ingi. Yenye tusonge, lakini tukue na mazingira safi ya kufanyia biashara zetu. Sijui kama tunakubaliana mpaka hapo.
So kama hiyo inaeleweka hivyo, mi nafikiri hiyo itakuwa nzuri kwetu sisi wote, ndiye tukuwe na sehemu yenye tunafanyia wakati huo tukingoja hiyo serikali ikuja kutufanyia hizo vitu inafaa kuja kufanya. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maneno yangu na watu wa Marikiti. Na kutembea huko, huwa ninatembea.